Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo zinatikisa katika mitandao ya kijamii kwa sasa ni usajili ambao unaendelea ndani ya klabu ya Young African, ikiwa tayari Yanga Sports Club hadi sasa washatambulisha wachezaji wawili wa kimataifa akiwepo Clatous Chota Chama pamoja na Prince Dube ambaye ametambulishwa siku ya jana. Basi Yanga Sports Club wanaendelea kuboresha kikosi chao kwa kuwasajili wachezaji ambao wanakwenda kuwasaidia katika michuano ya kimataifa hasa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo wao na timu ya Azam ndio watakaoshiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika, huku watani zao wa jadi upande wa Simba pamoja na Coastal Union wakishiriki kombe la shirikisho. Lakini pia kuna na uwepo wa kombe la African Super League na ambapo huenda na Yanga nao wakapata nafasi ya kushiriki kombe hilo, na ndio maana maandalizi makubwa wanayoyaendekeza ni masuala zaidi ya kiusajili, hasa hiki kipindi cha dirisha kubwa la usajili. Wanaboresha kikosi katika yale maeneo ambayo kidogo yamekuwa na mapungufu, na mmoja wa wachezaji ambao wanaenda kuwasajili ni mchezaji ambaye anatokea mbavu ya kushoto. Tunafahamu kwamba Joel Maisa Mtambala ndani ya klabu ya Yanga amemaliza mkataba na anaondoka ndani ya klabu hiyo. Sasa Yanga Sports Club wamempata mchezaji mwingine ambaye ana uwezo mkubwa, ambaye ana sifa nyingi zaidi ya kuweza kucheza nafasi hiyo, japo inadaiwa kwamba usajili wake umekuwa ni wa gharama zaidi, lakini Yanga wamefanikisha hilo kwa asilimia kubwa, na muda wote kuanzia sasa basi mchezaji huyo atatambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Anaitwa CHADRACK ISSA BOKA. CHADRACK ISSA BOKA ni miongoni mwa mabeki wa kushoto wazuri sana wenye uwezo mkubwa. Kwanza ni speed, lakini pia na kupiga ile mipira ambayo inaitwa majalo, naweza kusema hivyo. Miongoni mwa aina ya mpira ambao unachezwa kisasa ni kutumia mawinga, lakini mabeki wakicheza kama mawinga. Mabeki wa sasa wanacheza kama mawinga, basi ndio uwezo mkubwa alionao. Ni mmoja wa wachezaji wenye spidi sana, anaweza kucheza kama winga lakini pia kama beki wa kushoto. Anaitwa CHADRACK ISSA BOKA kutokea club ya FC Eloi Lupopo ya DR Congo. Wachezaji wengi wa Congo kumekuwa na chemistry nzuri sana ya wachezaji hao kuweza kutua ligi ya Tanzania, ni kwa sababu ya ligi ya Tanzania kukua kwa kasi zaidi. Tukitazama ni moja ya ligi sita, iko katika moja ya ligi sita bora barani Afrika. Basi naweza nikasema hili ni jambo ambalo linazifanya baadhi ya timu kuweza kuwauzia wachezaji timu vigogo za hapa Tanzania, lakini pia na wachezaji mbalimbali wamekuwa wakiwiwa kuweza kucheza ligi ya Tanzania kwa sababu ya uwezo mkubwa timu za Tanzania zinazoonyesha katika michuano ya kimataifa, lakini pia na mashindano mbalimbali. Ukitazama msimu uliopita timu za Tanzania Simba na Yanga zilifanikiwa kutinga hatua ya robo fainali zote kwa pamoja, kitu ambacho ilikuwa ni rekodi kubwa ambaye kila mmoja alitamani kuiona inatokea na ikatokea. Lakini pia msimu uliopita klabu ya Young African walifika fainali ya kombe la shirikisho. So timu mbalimbali kwa sasa zinapenda kujiunga na timu za Tanzania kwa sababu ya mafanikio yanayoonekana katika michuano ya kimataifa na mambo mengine kama hayo. So CHADRACK ISSA BOKA muda wote kuanzia sasa atatambulishwa ndani ya klabu ya Young African, ni mlinzi wa kushoto akitokea klabu ya FC Eloi Lupopo ya DR Congo. Usajili huu unaopa big yes au big no? Share katika upande wa comment hapo comment section. See you next time. Bye bye.